Kule Mabwepande nilijenga ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi ambayo tayari imeshapauliwa na pale Wazo. Kwa hiyo mwenyekiti akaniambia tunaomba utusaidie kujenga ofisi ya kata ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mbezi Juu. Kwa hiyo nilianzia pale kwenda kuiona hiyo ofisi ambayo nimemwambia mwenyekiti kwamba kuanzia Jumatatu inaanza kujengwa. Sasa kuanzia Jumatatu ijayo tutaanza kuleta matofali kwa ajili ya kujenga ofisi ya CCM ya kata ya Mbezi Juu. Tuwe na heshima ya chama. Lakini tulikuwa na mambo mengine ambayo kuna vivuko ambavyo wananchi wanachukuliwa na maji. Tumekuja na watu wa TARURA, kivuko cha kwanza pale wametuambia pale Ndumbwi kwamba hakuna bajeti ya serikali, serikali mpaka mwaka ujao. Tukaongea mimi na diwani wangu kwamba tujaribu kushughulikia swala hilo kwa sababu mwaka ujao na mafuriko yako sasa hivi. Kwa hiyo tukaongea na mhandisi wa TARURA atusaidie kufanya tathmini ya kivuko kinatakiwa kiweje, na ametuarifu kwamba Ijumaa atatupa taarifa kivuko kitakuwaje, kitagharimu kiasi gani. Alafu mimi pamoja na diwani tutaomba halmashauri kwamba watuchangie. Sisi wenyewe tutajitolea kwa pesa yetu, lakini tutaomba halmashauri na wenyewe wachangie. La kama hawana tutajua cha kufanya, lakini tunawaahidi kabisa kwamba jambo lenu tunalishughulikia na litakuwa vizuri. Kutoka pale tumeenda kuona shule zetu za huku. Tumeziona shule ya sekondari ya Mbezi Juu inaendelea vizuri na shule ya msingi inaendelea vizuri. Tumeona tayari tumejenga madarasa ya kutosha. Tumekwenda kwenye kile kivuko cha hapa chini ambacho na chenyewe ni changamoto kubwa. Chenyewe kinahitaji kazi kubwa na ya muda mrefu. Tumewakabidhi pia injinia wa TARURA ajaribu kutengeneza mchoro utakaotusaidia kujua mahala pa kuanzia, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kuwa na fedha za kuanza pale sasa hivi. Lakini tukasema angalau tufanye kitu ambacho tutashirikiana na wananchi. Kwa hiyo wanatengeneza mchoro, tengeneze design, alafu ukiwa tayari watatuambia unagharimu shilingi ngapi, na tutahakikisha kwamba hivi vivuko kwa sasa hivi tumeahidiwa na watu wa TARURA Ijumaa ijayo, Ijumaa ni kesho tu, Ijumaa ijayo watatupa mahesabu ni shilingi ngapi, na sisi tutaanza kuyafanyia kazi ili kianze kujengwa. Tunajua kuna changamoto nyingi, lakini Chama cha Mapinduzi kwa maana ya mwenyekiti wetu, katibu wetu wa kata wa Mbezi Juu, mwenezi na wenyeviti wa matawi na viongozi wetu wa mashina, tunasimamia ili Chama cha Mapinduzi kitekeleze yale mambo ambayo kimeahidi katika uchaguzi. Na zaidi ya hayo, nawaletea salamu ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua yuko safarini, amekwenda Misri ziara ya siku 3. Anawasalimia, yuko pamoja na nyie. Bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameleta upendeleo wa ajabu kwenye shule yetu ya Mbezi Juu hapa, ameleta pesa almost milioni 111 kwa ajili ya shule ya Mbezi Juu. Hizo hazijatoka halmashauri, zimetolewa na Mheshimiwa Mama Samia mwenyewe kutoka serikali kuu. Kwa hiyo anatupenda na anatujali, tunawaletea salamu zake. Tunawashukuru sana ndugu zetu, tutaonana tena. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.